Naam, ni mshikemshike viwanjani, muda na wakati ambao ni mzuri kabisa kwako wewe mtazamaji wa Azam TV kuweza kufahamu na kupata kuelewa nini ambacho kipo ndani ya kipindi hiki kwa siku ya leo. Utakuwa nami Patrick Nyembera nikiwa na wachambuzi Jesse Mukami pamoja naye Ally Kamwe ili kuweza kukujuza yale ambayo yanajiri ndani ya mshikemshike. Na kama ilivyo ada, basi leo mada yetu tutaangazia zaidi katika swala ambalo limekuwa gumzo kwamba kwa nini wana michezo wa Tanzania au Tanzania imekuwa ipeleki wana michezo wengi au wa michezo mbalimbali kufuzu katika michezo ya Olympic. Na nipo hapa na Ally Kamwe pamoja naye Jesse Mukami. Karibuni sana.
Asante sana.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Unajua nikikuangalia hii na mada yenyewe inavyozungumza na kuona wewe kama alivyokuwa Suleiman Nyambui miaka ile, nikimwangalia Ally Kamwe hapa muona kama Filbert Bayi alivyokuwa wakati ule, unajua tena mmoja tall mmoja hivi, kwa hiyo medali naziona na nahisi kuna medali nyingine zitakuja huko mbele.
Yaani umeona medali hapa. Inshallah.
Lakini leo tutagusia na tutakuwa tuna ongea na watu mbalimbali ambao wameshiriki Olympic lakini pia wameongoza vyama hivi kuhusiana na mada yetu ya leo kwamba kwa nini imekuwa ni tatizo kwa Tanzania sasa hivi kushiriki au kufuzu michezo mingi katika michuano ya Olympic. Labda kabla sijaanza kwenye mada husika. Yes.
Obviously ni changamoto kubwa sana, kubwa sana na lazima mtu ukae ujiulize tulifanya nini vizuri kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi, kitu gani kimebadilika mpaka tumekuwa kwenye hali hii. Na inasikitisha honestly ukisikiliza hizo rekodi kwamba, na sio kwamba Tanzania yani kama tumerudi kwa maskini zaidi kuliko years before, miaka ya nyuma, hapana, lakini something just changed in between hapo mpaka tupo kwenye hali hii. Kwa nini kama mwanamichezo, kama mpenzi tu wa michezo in general Tanzania, you'd have to ask that question, na hawezi kupata majibu sahihi mazuri kuliko kwa wale ambao wapo kwanza kwenye tasnia, walikuwepo kipindi cha nyuma. Kwa hatuna budi kuja kuwasikiliza tujue kwamba wana maoni gani kabla tujaendelea mbele.
Ally kama unategemea nini kwa hasa kwa watu ambao tutakuwa tunawasiliana nao na ambao wamekuwa magwiji katika michuano hii ya Olympic na wamekuwa wakihudhuria kule?
Tunategemea watugee majibu sahihi kwa sababu tunapozungumzia michezo ya Olympic, nafikiri kwa Tanzania labda wanaweza wakawa wanaelewa labda kuna riadha, labda kuna ngumi na football ni michezo ambayo na labda swimming ndio ambayo kwa hivi karibuni tumekuwa tukiona watu jaribu kwenda, lakini ukifuatilia kwenye Olympics, maana hii Olympic ya mwisho michezo ilikuwa 28 ambayo ni ile ya summer tu. Lakini ukijumlisha sasa michezo ambayo ya summer, winter, Kuna ile Youth Olympic
Winter Olympics.
Youth, yeah.
na Paralympic yenyewe. Jumla total ya sports ni zaidi ya 66. Michezo 66 wanajumlisha pale. Kwa hiyo sasa sisi tunapiga hesabu michezo minne mitano. Lakini toto wenzetu hata hii ya Tokyo walikuwa wamefikiria itafika michezo 33 kwenye hii summer ya Tokyo. 33, lakini sisi tunafikiria michezo minne mitano. Kwa hiyo gap ni kubwa sana, swali ni kubwa sana, kwa nini michezo mingine hatuendi? Kwa nafikiri tuwasikilize kwanza and then tutakuja sisi kuweka hiyo input zetu.
Kwa hiyo hamtaki kutia neno kwanza mpaka msikilize, alafu ndio mlete yale madini yenu.
Ndio.
Nchi 200 kushiriki katika michezo sio mchezo. Na basi huu sasa uwe ni wakati wa kuweza kusikiliza. Na katika miaka ya karibuni jina la Selemani Kidunda ni jina ambalo limekuwa liking'ara katika medani ya michezo nchini Tanzania, akiwa ni nahodha wa timu ya Tanzania katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Lakini kwa nini Tanzania imekuwa ikipata tabu ya kufuzu kwenye michuano ya Olympic? Selemani Kidunda tuko naye kwenye line na mada yetu ndio hiyo hapo. Unadhani jambo hili ni nini, ni kwa nini linatokea kwa Tanzania kupata tabu ya kufuzu kwenye michuano ya Olympic kuingiza timu nyingi?
Bondia inatakiwa kwanza apewe muda mrefu wa kuandaliwa. Ukiangalia kama sisi hapa mara nyingi sana mabondia wa Tanzania tunakurupuka kwamba utakuta mtu kama sasa hivi hakuna kipindi chochote kwamba watu hawajaweka kambi, hawajafanya chochote, umeona. Sasa sisi kwetu hapo itakuwa ndoto sana sasa hivi kumpata bondia ambaye anaweza kwenda qualify katika Olympic, tofauti na nchi za wenzetu. Yaani kwamba nishazungumzia hivyo, nasema kwamba chama kwanza, chama chenyewe cha ngumi kinatakiwa kwanza kijitoe kwanza, yaani kijitoe kwamba walitoe kwamba wajue kwamba sisi tunafanya kitu gani, sio kwamba ukisikia baada ya miezi miwili bwana kuna qualify utakuta mabondia ndo wanaitwa waje kuweka kambi, lakini katika kuwekwa kambi hiyo hiyo utakuta vikwazo vinapatikana vingine, utakuta bondia aenda kukaa kambi hana pasipoti, hana kitu chochote.
Naam.
Hiyo ndio ni changamoto mojawapo inaweza kumfanya bondia tu Afeli kwa sababu bondia anakuja kukaa kambi vile vile na kwa anaanza kuhangaika masuala ya pasipoti, mara ende huku mara ende huku. Sasa hapo ndugu yangu, unaona kuna bondia kweli anaweza akaqualify kupata chance kama hiyo.
Naam, Suleiman, wakati wa serikali ya awamu iliyopita mlipata bahati wana michezo wengi kabla ya michuano ya Jumuiya ya Madola pia kuweza kwenda kuweka kambi au kukaa China kwa muda mrefu, lakini performance ikaenda kuonekana pia kuwa mbaya pamoja na kukaa kambini nje ya nchi kwa muda wote, na hapo kuwa maandalizi yalikuwa ni mabaya au kuna matatizo mengine ambayo yanajitokeza baada ya nyinyi kukaa kwenye kambi za nje?
Kule naweza nikasema maandalizi yale ndo yalikuwa mazuri sana, yaani ndio maana ukiangalia kwamba mtu kwamba kweli mtu ana perform, unakuja kuona kwamba da huyu labda kashindana na kitu kidogo sana. Ukiangalia ile machepati kama mfano sisi tupo kule China tumekaa, umeona, tumekaa tuko tunaweka kambi kule, tumekaa kwa muda mrefu, angalau kwamba mimi niliweka kambi kule nilipata na matatizo ya kuumwa, lakini kwa perform yangu kule kule walikubali. Kwa sababu baada ya kupona mimi nikarudi hapa, hata kule kwenda kwamba Scotland kwenda kushindana mashindano, watu walijua kabisa kwamba huyu mtu kaja anakuja kufanya kitu gani. Umeona? Sasa ukiangalia sasa hivi kambi zetu zinakupostia cha maji ya maji, na kingine mateso kubwa sana, utakuta timu ya taifa inakaa miaka mingapi hata kusema kupata challenge na nchi yoyote kuja kucheza na Uganda, Kenya, hakuna kitu kama hicho. Ndio ukiangalia zetu, ukiangalia kama timu ya taifa ya Kenya juzi hapo Uganda wamequalify wachezaji wengi, kwa sababu ukiangalia maandalizi yao yalikuwa mazuri, wanapata game za try na nchi tofauti tofauti. Sasa sisi tunakuja kuona katika nchi yetu timu inaweka kambi wiki mbili. Sasa wiki mbili kweli kuna kumweka bondia kweli akaqualify kule, yaani hiyo inakuwa ndoto sana.
Naam. Kidunda, unadhani sasa nini kinaweza kikasaidia na isiwe katika ngumi tu, manake umeenda Olympic na umeona wenzetu walivyokuwa wanakuja watu 100, 120, wengine sijui 150, 80 wa michezo tofauti tofauti, sio mchezo mmoja tu. Nini kifanyike sasa ili tuweze kupata idadi kubwa ya wanamichezo ambao wanafuzu kwa michuano ya Olympic?
Mimi kwanza sasa hivi nafikiria sana kikubwa sana. Unajua sasa hivi inatakiwa kwanza vipaji viweze kuinuliwa kuanzia chini. Umeona? Yaani kama tukiwa tunaweka kwamba vipaji vinainuliwa chini ndio inakuwa swala zuri sana. Kwa sababu ukiangalia kama katika mashindano yote mabondia wenyewe ndio hao hao. Ile nao inafanyisha kwamba sisi viwango vyetu viwe chini. Kwa hiyo mimi cha msingi wanasema kwamba yani vitu kama hivi, kuwe kuna timu za taifa za ngumi zipata hata mbili A, B, umeona kwamba A ina wakubwa huku ina watoto, umeona. Yaani sasa maandalizi yao unaweza kwamba tunawajenga vijana ambao kwamba wa taifa la kesho. Sasa hivi tuna mtegemea kwamba Kidunda ndo atakuja kuofea kwenda kucheza Olympic akaete medali. Hiyo sio kweli. Sasa hivi watu Kidunda ndo tayari tunatia maji ya maji, umeona. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi serikali ianze kuangalia hawa watoto wa chini, umeona. Mimi endapo kila siku mimi waga na washauri sana vijana wangu wadogo wadogo wa hivi hivi. Kwa hiyo niko naomba kwamba serikali itie mkono katika wa vijana wajue kwamba tunajiandaa vipi. Naona kwamba tukifanya hivyo, tukiandaa watoto hawa toka huku chini, naona tutakuwa msingi mmoja mzuri sana hapo baadaye.
Naam, shukran sana Selemani Kidunda, na umeturudisha sasa kwa wachambuzi ambao walikuwa wanagusia mada. Na kaongea kitu sensitive sana Kamwe mwishoni hapa anasema watu yani waandaliwe, wasije wakasubiri kama yeye Kidunda, yeye anajiona sasa tayari tia maji tia maji, kashaenda Olympic karibia mbili, lakini bado mpaka sasa hivi anasadikika tu kwamba tunasubiri Kidunda tena qualify.
Qualify. Mabegi yako stendi tunasema. Muda wote safari.
Yeah.
Mwanzo nilikuwa nimekugusia hapa kuhusu Youth Olympic.
Yeah.
Hizi michezo ya vijana ambayo iko ina age limit ya miaka 14 mpaka 18.
Yeah.
Ndiko ambako wenzetu wanakuwa wanaandaa vijana wanapeleka kwenye michuano kwa ajili ya maandalizi. Nitakupa mfano wa michuano ya Olympic, michezo ya Olympic iliyofanyika Beijing mwaka 2008 ambayo iliandaliwa pale China, si ndio? China michuano ya vijana waliitumia vizuri sana, wakaandaa vijana wengi sana, lakini kwenye ile summer ilipofika, of course hawakufanya vizuri, hawakuwa na gold nyingi. Lakini angalia kile kizazi ambacho walikizalisha pale kwenye ile Youth Olympic kilivyokwenda kwenye michuano iliyofuatia ya London Marathon, ya London Olympic ya London mwaka 2012.
Walitoka huku medal walikuwa na gold 31 wakafika mpaka medal karibia 38. Kwa hiyo ukaona improvement ambayo ukiichunguza ni wale vijana ambao waliwaandaa kwenye Olympic.
Na hizo ni gold hizo.
Ni gold, yes, ni gold peke yake. Sijagusa kuhusu silver wala hizi nyingine za shaba. Hapa maandalizi ya vijana ambao waliwaandaa imeenda kuwalipa kwa miaka 4 baadaye. Kwa hata Kidunda anachokizungumza hatutaki kumtazama yeye Sele peke yake. Kama hata sasa hivi Olympic ikija ya Tokyo tutaendelea kumtazama yeye. Anazungumzia kuandaa hawa vijana. Maandalizi yao tunawaandaaje? Tunawapataje hawa vijana ili waweze kwenda kushiriki michuano ya vijana and then baadaye watan kwenye michuano mikubwa. Sasa hii ni topic ndefu ambayo tukija kupata na hao wahusika wa TOC wakatupa kidogo misingi ya kuandaa vijana, kama upo huo mfumo ambao unaruhusu kuandaa vijana katika umri mdogo kutan mpaka kuja kucheza michuano ya michezo ya Olympic ya mikubwa.
Basi tutakwenda tutaliangalia hilo. Jesse, tumeweza kusikia mchango wa Kamwe katika ile. Na wewe baada ya kumsikiza Selemani Kidunda, nini ambacho umekipata hapa kwa upande wako?
Unajua, nilikuwa natafuta jibu sahihi kwamba kwa nini walifanya maandalizi, sababu wengi ameongelea kuhusu maandalizi. Yetu walipata maandalizi alafu haikwenda vizuri. Nadhani unaona ukauliza kule what happened, walipata maandalizi chini alafu haikwenda vizuri.
Performance,
Na nadhani most probably utakuta sometimes unaweza ukapata maandalizi ila strategy inaofikika kutumika kwenye mashindano mojawapo ikawa not so good. Umefundishwa na walimu wengine huku ambao wamekutrain kama umepata maandalizi nchi nyingine, afu hao sidhani kama walibebwa hao the same walimu kuja kutumika wakati kwenye mashindano. Nadhani one of the reasons, sidhani kama alitaja, yeah, most probably like that.
Na ndio kilichotokea kwenye Commonwealth. Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kupata maandalizi lakini matokeo sio mazuri kwa sababu inaonekana strategy iliyotumika kule sio sawa. Hilo moja. Jambo jingine nadhani ameongelea kuhusu amelitaja kuhusu motivation na ya ambayo sasa unakuja kuna vitu viujue nia.
Motivation.
Kama unayo nia tayari unayo ya kushinda, then huhitaji motivation ya kupewa na mtu mwingine, nadhani most probably something like that. So it seems there's an issue hapo. Na nadhani pia ambayo tulisha discuss a bit nyuma kuhusu nia ya mtu kuwa na ya kutengeneza legacy yake mwenyewe.
Alizungumza, aligusia hapo kwamba bondia baada ya kujiandaa anaenda kuhangaikia passport. Yaani yeye sasa anaanza kuhangaika kwenda kwenye passport. Alafu
No, lakini sasa bosi, what I'm thinking ni kwamba kufika pale I guess kuna vitu utakuwa umeambiwa kwamba utahitaji passport, utahitaji basic stuff za kuweza kusafiri. Nadhani hizo unaambiwa. Na vitakuwa ni vitu minor kusema focus yote itaisha ya maandalizi itakuwa ni kwenye kukomaa kuhusu passport, passport, passport tu. Ni jambo kidogo gumu kuamini kwamba mchezaji atakuwa amefika pale it's just the passport ambayo itamvuruga kwenda mbele yote. Inakuwa ni jambo gumu kwa nadhani hapo tunaita ku stretch.
Ngoja sasa nipaguse hapo. Tumemsikiza Sele na akizungumza na bado kuna mengi ambayo wewe unayo na Kamwe unayo. Sasa hilo nataka uliweke, usiweke kapuni. Uliweke lina hang kwamba litakapokuja na lingine nalo twende nalo. Michezo Olympic huwa ina michezo mingi mingi sana, na bahati nzuri kwa hapa Tanzania tumekuwa na vipaji vya watu ambao wana qualify kwenda katika michuano hiyo. Lakini kwa sasa hebu tuangalie katika mchezo wa kuogelea ambapo Khalid Rushaka yeye sasa hivi ni mkufunzi wa mchezo wa kuogelea na yuko kule mkoani Arusha. Tunaye kwenye line sasa hivi. Khalid, tatizo ni nini hasa Tanzania tunashindwa kushiriki kwenye michezo mingi pale tunapoingia katika michuano ya Olympic, au hata tunashindwa pia kuqualify kutokana na kwamba michezo mingi inashindwa kuingia katika michuano ya Olympic?
Nikienda kabisa kwenye topic, tatizo kubwa ambalo linatufanya tusiweze kufuzu kwenye michezo mingi Tanzania ni lile lile ambalo linakumba nchi nyingi za Afrika. Tunakuwa tunajisahau sana kwenye investment, hasa watoto wakiwa bado wako chini. Yaani nikiwa na maana kuinvest kwenye junior championship na kuwa na academies za watoto tukianzia chini kabisa. Lakini pia naelewa kwamba tatizo kubwa hapa ambalo linakabili nchi nyingi za Afrika ni fund, sababu kuinvest kwenye michezo inahitaji pesa, lakini pia nchi zetu zinakumbwa na matatizo mengi ambayo yakifikia kwenye michezo wanaona ni kitu ambacho sio sio cha lazima, kwa hiyo wanakuwa wanakisahau.
Yeah, Khalid, umeweza kunipa jambo la kwanza la msingi katika hivyo, lakini vyama vimekuwa vikitupiwa lawama kwamba vimekuwa haviandai.
Sasa utaona
Umezungumzia kuhusu kuandaa wachezaji wakiwa wadogo, lakini vile vile kuwa na academy. Vyama vimekuwa viandai, lakini mwisho vimekuwa vikitafuta ruzuku dakika za mwisho pale michuano inapokuja na kwenda kushiriki tu, na baada ya hapo hamna maandalizi tena mpaka pale itapokuwa tena kuna qualification za michezo ya kuwania kufuzu michuano hiyo.
Hilo unalosema ni kweli kabisa, na limekuwa ni tatizo linalojirudia mara kwa mara, lakini mi nasema msingi wa tatizo hili ni investment. Hatu invest mapema kwa hawa watoto wanaokua ili baadaye waje wawe championship wa kutosha. Yaani hakuna ule mwendelezo wa investment kwenye michezo. Lakini pia swala kubwa pia ni facilities ambazo tunazitumia ili kuweza kujiandaa kwa wale ambao tayari yani wamefuzu. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwenye mchezo wa kuogelea, kwa Tanzania nzima na wingi wetu tulionao huu, hatuna swimming pool hata moja yenye standard ya Olympic. Sasa utaona kuna changamoto kubwa ambapo mtu hata kama amequalify basi atahitaji kusafiri kwenda sehemu ambayo ina swimming pool Olympic standard kuweza kutrain. Kwa hiyo utaona kuna changamoto kama hizo, lakini pia sera za serikali kwa michezo bado hazijawa na nguvu kama inavyotakiwa ukikompea na nchi nyingine ambazo zinafaulu zaidi kwenye michezo.
Ya, labda nikuulize swali. Endelea Khalid, kabla sijakuuliza swali langu lingine. Kwa mfano,
Kwa mfano ukiangalia kuna baadhi ya michezo ambayo tungeweza kufaulu vizuri na kuleta medali na tuna vipaji vingi Tanzania, lakini haipewi umuhimu, haipewi priority kabisa. Michezo kama shooting, javelin, kuna Wamasai kibao huko ambapo nilifanya tour moja kwenye shule moja inaitwa Okeswa, unakuta kuna watoto wengi sana wana vipaji kama hivyo na ni jamii ya Wamasai, lakini hawaangaliwi kwa sababu tumekuwa na kasumba ya kuendelea na michezo ile ile ambayo tumeizoea, kukimbia, kuogelea, mpira. Sasa kuna michezo mingi ambayo tunaweza tukaifanya na ikaletea sifa nchi, lakini imesahaulika.
Naam, Khalid, umeweza kunipa kitu kizuri sana cha kuweza kuongea na wachambuzi. Lakini kwa ufupi tu katika hili la mwisho, umetembea na umekwenda na umefanya kozi nyingi sana za ufundishaji katika mambo haya ya Olympic. Swala la makocha, mpaka umezungumzia vipaji. Je, makocha wanatosheleza kwenda kutengeneza vipaji katika maeneo yote hayo ambayo yana vipaji hivyo vya michezo hapa nchini?
Kwa kweli makocha ukilinganisha na idadi ya Tanzania tulionao bado ni ndogo. Kwa hiyo mimi nasema bado kunahitajika makocha wengi zaidi ili kuweza kupenetrate ndani zaidi ya Tanzania, kuweza kuwapata Watanzania wengi zaidi ili kuweza kushiriki michezo mingi zaidi.
Asante sana Rushaka kwa hayo ambayo umeyaleta. Na mimi kabla sijaanza kuyafanyia uchambuzi, hususan lile ambalo umeligusa huko la Umasaini pamoja na bwawa la Olympic, naona kwanza sasa tupate matangazo kisha turejee hapa kwa ajili ya uchambuzi wa mada yetu ya siku ya leo ambayo inaangalia kwa nini tunashindwa kufuzu au kupeleka timu katika michuano ya Olympic.
Karibu tena mtazamaji wa Mshikemshike Viwanjani. Hii ni Azam TV tukiwa hewani na mada yetu ya siku hii ya leo ambayo inazungumzia tatizo ambalo linaikumba Tanzania kushindwa kupata timu nyingi kushiriki katika michuano ya Olympic. Tulikuwa tunamsikiliza Khalid Rushaka, kocha wa mchezo wa kuogelea ambaye na yeye amepata kunusa katika michuano hiyo na kile ambacho amekizungumza. Katika kubwa ambalo amelizungumza Khalid ni swala la bwawa la kuogelea Olympic. Ukubwa wa bwawa la kuogelea Olympic ni mita 50.
50, 50 meters.
Mengi ambayo yako hapa ni 25, 20. Kwa hiyo ina maana kwamba ili uogelee kufika mwisho urudi tena, urudi ndio unakuwa umefika ile moja ile kabla
Ndio moja.
Moja, yeah.
hujageuza huko.
Naam, na kwa hiyo it's an issue obviously kama hauna facilities za kutrain vizuri, mtu atakayefika kule kwanza unabidi umpe pongezi za ziada. Maana umeelewa, manake kafanya katumia superhuman effort unaweza ukasema. Hapo sasa ni cases moja moja sana. Ukiwa kama hamna facilities unategemea, wanasema ni zile once in a lifetime generation, eh? Mtu aibuke mmoja katika kizazi ambacho yupo tofauti sana na ana extra, ana nguvu za ziada tuseme, au something just special. Na kuna kingine amekiongea kuhusu kama javelin. Issue ya javelin ambayo ni kurusha ule mkuki. Kurusha mkuki ambao tukienda Umasaini, Masaini tunajua they are very good na kutumia mikuki. Kwa kuna vitu unaweza ukaangalia kwamba kuna michezo ambayo tunaweza tukafocus ambayo tayari tuna lifestyle ambayo inaendana na hiyo michezo. Sababu ujue kwenye dunia hata ukifuatilia unavyosema hiyo China wamedominate, kuna wenyewe hauwezi ukadominate kila mchezo. Kwa hiyo itabidi ukomae michezo gani ambayo mnaangalia kwanza, mna profile ya watu ambao wanaendana na hiyo michezo, wanapatikana kirahisi. Kwa hiyo obviously one of the reasons mpira imekuwa umedominate kwa sababu it's a cheap sport. Mpira ambao ni ukiacha tu kwamba kihistoria wazungu wa Waingereza mtoto wao wanapenda mpira, ni kwamba ni mchezo wa bei ndogo ambao maskini anaweza kaattend. Lakini kama javelin kwamba kuna tayari kundi la watu ambao wanafanya hivyo kirahisi. Issue sasa itahitaji obviously coaching, kwamba watumie techniques, wafuelekeze jinsi gani ya kufanya hivyo, kwa sababu unakuta watu tayari miili yao ipo geared towards that. Sasa it means kwamba hatuja focus. Kulikuwa kuna opportunity watu hawajaiona. Kwa hiyo ni something ya kuweza kufanya kwamba tayari watu wanakuwa katika kutengenezwa hali ya kuweza kudeal na mkuki ambao ukimaximize hivyo it becomes easy. Kwa at least from now mtu atajua, kumbe kule tutahitaji training kidogo, kwa sababu wajue tu the mechanics jinsi gani ya kumaximize, ya kutumia vizuri, kwamba ukirusha tekniki yake sheria ikoje, ambapo itarahisisha. Kwa hiyo that is that. Alafu amesisitiza tu kwa mwisho issue ya vijana. Ni topic everywhere utasikia vijana vijana, kwa lakini sasa jinsi ya kufanya hivyo kutahitaji pia a lot of promotion, kufanya wazazi pia wakubali watoto wao waweze kuengage katika hivyo vitu, ambao ni kazi nyingine sasa upande mwingine wa marketing hapo wanabidi kutengeneza, kuvutia, ifanye ivutie, kuengage hapo, na hapo itabidi tena iwe linked na maslahi, kwamba mtu akifanya vile ajue kuna benefit.
Hakika.
Kwa hiyo kuna kazi kidogo ya kufikiria kufanya hivyo vitu.
Naam, ikiguswa swala la vijana, Ally Kamwe huwa anatikisa kichwa.
Mimi ndo mwakilishi wao.
Na limeguswa tena hapa na Rushaka.
Amegusa Rushaka na amegusa engo ya, anasema amegusa investment, lakini pia amegusa sera ya serikali kwenye michezo.
Yeah.
Hiyo ni hoja katika zile hoja tatu ambazo ukiziweka mezani unapata kujua angalau kwa nini hatuna michezo mingi, hatuna michezo mingi kwenye Olympic, hatupeleki wana michezo wengi kwa sababu kwanza jinsi amegusia hapa kuhusu football, ndio tunasema background ya hiyo michezo, michezo mingi ukitafuta background yake kwa nchi yetu ambao kutoka enzi za ukoloni tulivyotawaliwa, kuna zile michezo ambayo ilikuwa ina classes.
Imetu affect sana
Nasema kuna michezo ambayo ilikuwa inachezwa na watu wa chini, wanasema football, kuna boxing kidogo, kuna riadha, alafu kuna klasi nyingine ndio michezo useme ya golf,
wa hali ya chini. Riadha, yeah. Cricket.
Golf, table tennis, hockey.
cricket, unaona? Kwa hiyo kuna zile classes zilizogawa toka kwenye background. Kwa hiyo background haijawahi kubadilika since huko mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi, yeah.
Mentality ya watu wengi tumebakia kwenye vile ambavyo tulivichagua enzi hizo. Second point ni kwamba sasa tunataka tuende kwenye mabadiliko. Hatuna pia viongozi ambao wanaweza viongozi wote ambao tunawaandaa wanakuja kwenye hii michezo ambayo sasa ina fursa.
Wanyome.
Hii ambayo tumeandaa na ina fursa. Kwa hiyo kuna mfano hapo, kuna chama kimoja kiliandaa uchaguzi. Inapita karibu miaka miwili, yani hakuna mgombea.
Hakuna mtu anajitokeza kugombea.
Unaelewa? Kwa hiyo ina maana michezo hii mingine ndio tukasema hapo kwamba hakuna washiriki wengi, lakini ukiangalia foundation yake, background yake na nchi yetu, michezo hii haipewi sana nguvu, na ndio point inakuja sasa serikali.
Kipaumbele, yeah.
Of course ndio sera yetu ya michezo bado hakuna budget ya kutosha, lakini hilo kidogo kinachopatikana kukigawia kiende kwenye cricket, kiende wapi, inakuwa shida kwa sababu Tuna hiyo background ya michezo yetu ambayo tunayo football, tuna boxing kidogo na tuna riadha ambayo unaona riadha imetuletea medali za Olympic kwenye nchi yetu.
Mimi nitarudi kwako baadaye kwa sababu nikikwambia kwamba mmoja mchezo ambayo ilikwenda Moscow mwaka 80 ni mpira wa magongo, hockey Kama team sport ambayo ilikwenda huko, na nakumbuka Filbert Bayi akifanya ya kwake, Suleiman Nyambuyu akichukua medali za fedha.
Kabisa.
Nitakuja huko. Najua kule mzee Kibaa sasa hivi anaangalia. Lakini hebu tuangalie sasa katika judo kuna watu ambao wamekuwa wakishiriki michuano hii na ni wakufunzi, na moja ya mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya ni kuongoza pia mchezo huu. Ninaye hapa kwenye line Sempa Zaidi Hamis ambaye yeye ni mkufunzi wa mchezo wa judo ambaye yuko kule katika chuo cha polisi cha ushirika Moshi. Sempa, nini chanzo kinafanya Tanzania kushindwa kupeleka na michezo mwingi kwenye michezo ya Olympic?
Sababu zipo nyingi, lakini kikubwa tunajifunza na tunaangalia kwa wenzetu zaidi wanafanyaje kupata wachezaji wengi ambao wana qualify. Kwa hiyo cha kwanza kikubwa, hatuweki nguvu kwenye kuandaa wachezaji kufikia viwango vya kimataifa ili kwenda kutafuta qualification, kwa sababu qualification za michezo yote haifanyiki Tanzania, inafanyika nchi za wenzetu, tena nchi kubwa kubwa huko Ulaya, Afrika, huko nchi kubwa kubwa. Kwa hiyo unajikuta kwenda kushiriki mashindano kama yale, yaani lazima uwe na kiwango cha kimataifa, uwe na international levels of fighting. Kwa mfano kama sisi judo, unatakiwa uwe na kiwango kikubwa, kwa sababu kuna katika kalenda ile ya qualification miaka 4 wanatoa mashindano gani ya kushiriki. Kwa Afrika lazima uwe bingwa wa Afrika. Sasa huwezi kuwa bingwa wa Afrika kama umekaa tu mashindano, unafanya training mwenyewe Tanzania, local training, hufanyi trial, alafu utoke hapa uende ukashiriki mashindano yanafanyika Egypt, nchi zote za Afrika zinatoka zinaenda kushiriki pale, wewe uweze kushinda, kwa sababu utakuta nchi za wenzetu nyingi za Afrika wachezaji wao wengi wana train abroad, wapo kwenye Olympic Training Center kubwa za nje, na kwenye nchi zao wana Olympic Training Center kubwa na wana program za muda mrefu za kumwandaa mchezaji kutoka kwenye level ya udogo mpaka anakuja kuwa kijana, anakuja kufikia kiwango kikubwa cha kuwa bingwa. Kwa hiyo kwa sisi Tanzania hiyo mipango kwanza sioni. Hiyo mipango haipo ya kuandaa wachezaji kufikia viwango hivyo vya kimataifa. Mchezaji akifikia level ya qualify basi ni juhudi zake tu mwenyewe binafsi. Sio?
Naam, zaidi kuna masuala ambayo yamekuwa yakiongelewa. Kwanza tugusie hapo tu kwanza, kwa kuwa pia huko katika judo na chama cha judo nakielewa vizuri. Vyama vimetupiwa lawama pia kwamba vimekuwa haviandai, vinategemea ushiriki tu pale anapokuja mashindano ya kimataifa ndio vikurupuke kuanza kuandaa wachezaji. Hiyo imetajwa kwamba ni sababu. Inawezekana hiyo kweli ni sababu mojawapo ambayo inafanya ushiriki uwe mdogo kutokana na vyama kuto kujiandaa na kutegemea tu kwenda kushiriki michuano bila maandalizi.
Yeah, of course lawama ziko kwa wote. Chama kina nafasi kubwa kwa sababu chama ndio kinajua wachezaji gani kinao na nini, lakini tunajua kwa mazingira yetu ya Kitanzania chama hakuna chama, sijajua labda kama cha TFF tu football, lakini kwa vyama vya michezo hii mingine hakuna chama ambacho kina uwezo wa kutengeneza mchezaji mwenyewe. Mchezaji ili atengenezwe inahitajika support kubwa ya serikali, yani serikali ndio inatakiwa aweke mguu pale. Kamati ya Olimpiki Tanzania wakikaa pamoja na serikali na chama kujua kuzungumza pamoja, tufanyeje tutengeneze wachezaji wafikie viwango. Kwa hiyo wakisema chama kama chama ukiachie ngumu, niseme uongo, kwa mazingira ya chama vyetu tunavyojua vyama vya Tanzania havina uwezo, havina mafungu ya kuweza kuandaa wachezaji, hawana mipango mizuri. Kwa hiyo vyama vina lawama zake. Serikali nao upande wa michezo tunaweza kuongea kwamba tunavyoona pia nao hawatoi support ile inayotakiwa, kwa sababu utakuta serikali katika michezo yetu sisi, wao wana support michezo ya African Games na michezo labda ya Commonwealth Games, na hiyo michezo yote wala sio qualifying ya Olympic. Kwa hiyo michezo, chama kama chama kina makosa, vyama vinakuwa havina mipango mizuri, lakini hata mipango wakitoa, kwa sababu wao wana kalenda yao, wakitoa kalenda kwa serikali, kwa kamati ya Olympic. Sasa hawa wadau wawili, serikali na kamati ya Olympic, ukijumlisha na chama, lazima wakae pamoja. Ngumu kwa chama kama chama kusema kinaweza kikapambana kumtafuta mchezaji mpaka afikie viwango ni ngumu sana, na itakuwa ni ndoto milele kwa Tanzania.
Unadhani kwamba sera ambazo zinaendana na michezo Tanzania inaweza tukaziweka pia katika lawama hii kwamba ni chanzo cha ushiriki wetu mdogo katika michuano ya Olympic kwa sera zetu za michezo?
Ni sahihi, sera bado, sera haijakaa sawa, na of course sera ndio kila kitu, na sijajua huo mpango wa kutengeneza sera Tanzania umefikia wapi, lakini sera ni shida.
Ni moja ya shida kubwa sana, kwa sababu sera ndio itatupa sisi muongozo. Mimi nikupe tu mfano mdogo. Tulipelekwa kwenye kambi za mafunzo, kama unakumbuka, mimi sisi judo tulienda Uturuki, boxing walienda China na michezo mingine mingine, riadha walienda Ethiopia. Kuna vitu tulijifunza kule kwa wenzetu. Tuliojifunza kule wakati tupo kwenye zile kambi kujiandaa Jumuiya ya Madola, tuliandika ripoti nzuri kwa serikali, kwa vyama vyetu, kushauri nini tufanye na sisi tuandae wachezaji kuanzia 2014 mpaka 2025 huko tutakuja kupata wachezaji wa kuqualify, kwa sababu huwezi kusema unamwandaa mchezaji ndani ya miaka mitatu minne ya qualify. Wenzetu wana program za muda mrefu kwamba wanamwandaa mchezaji katika umri mdogo mwenye miaka 10, 11, wanajua huyu mpaka kija kufika miaka 18, 19 huyu ana qualify. Sasa wanamuandaaje? Ndio kuna zile center za maandalizi. Yaani wanapaswa kuwa na training center Tanzania. Kwa mfano kama tunasema wanaweza kutengeneza center moja ya michezo ya ndani, indoor sports, judo, karate, sijui boxing, wakatengeneza center maalum ambao tunachagua vijana wadogo kwenye level za shule za msingi, wanawekwa sehemu moja, wanasomeshwa elimu ya kawaida, at the same time wanaendelea na michezo. Wanapokuwa wana train, tunawafanya mechi za majaribio, kwa sababu judo ina mashindano ya juniors na cadet, watoto wadogo chini ya miaka 10, chini ya miaka 13, yako mashindano mengi, kwa sababu ili uwe bingwa wa dunia, wengi wenzetu wanaanzia katika mashindano ya vijana, anakuwa champion wa vijana, akiingia kwenye senior championship unamuona tayari ana uwezo mkubwa kushinda hata wale seniors. Kwa hiyo hiyo level ya kulea hawa wachezaji wadogo hawawezi watu wa chama wakafanya peke yao. Tukiwa na sera nzuri na mipango mizuri, kamati ya Olympic pia ina nafasi kubwa kwenye hili, sababu tunaona nchi za wenzetu kama Zambia wana Olympic Center kubwa sana pale, na kamati ya Olympic ndio inaisimamia. Sasa sijajua sisi kwetu Tanzania serikali bado haijaweka nguvu, hata National Olympic Committee nao pia hawajakuwa na hiyo mipango mizuri ya kuwa na kituo maalum cha kutengeneza wachezaji Tanzania.
Naam, katika moja ya mambo ambayo yanazungumziwa pia ni kwamba wachezaji kukosa uzalendo. Ukizungumzia mchezo wa riadha ambao umekuwa unaushiriki mara kwa mara, kwamba wanariadha wengi wanaoshiriki vizuri katika mashindano yao binafsi wanafanya vema, lakini inapofika kuqualify kwenda katika michuano ya Olympic, aidha kwa makusudi au kwa kutaka kwenda kushiriki mbio zao za kuwapatia kipato, wamekuwa hawafanyi vyema na hivyo kutokuwa na viwango vya kushiriki michuano hii. Umeenda katika michuano na wanariadha hawa, umezungumza nao, unadhani kwa nini uzalendo unakosekana na wanakuwa wanafanya vizuri kwenye mashindano yao, lakini inapofika swala la mashindano ya taifa au qualification kwa ajili ya Olympic hawafanyi vyema?
Kwanza ni siwezi kulikubali hilo 100% kwa sababu nimesafiri michezo mingi ya Olimpiki, nimeenda michezo ya dunia, michezo ya Afrika, nimeenda na wanariadha pia nimewaona. Kwanza mimi naamini hakuna mchezaji ambaye anaenda kwenye mashindano kama yale hana nia ya kutaka kufanya vizuri, kwa sababu mimi nilicheza. Kila mtu anayekwenda pale ana ndoto za kutaka kufanya vizuri, lakini lazima awezeshwe. Kwanza kummotivate mchezaji, sababu tunaona sisi tunaenda kinyonge katika mashindano makubwa kama yale, lakini utakuta mchezaji wa wenzetu wa nchi za wenzetu amepata motivation kubwa na nchi zao huko, na ana ahadi kubwa kwamba ukifanya hivi kuna hivi, kwa sababu michezo siku hizi sio amateur. Siku hizi michezo ni ajira, ni kazi, ni professional hizi. Kwa hiyo kila mchezaji anajua kama naenda mashindano ya Afrika nikifanya vizuri na qualify kwenda mashindano ya Olympic, sidhani kama anakuwa hawezi kuwa mzalendo. Na mchezaji kuwa mzalendo ni wanaomsimamia ndio wana nafasi ya kumjenga kuwa, sababu hata mimi nimetrain wachezaji level ya chini mpaka wakaqualify kwenye Olympic 2016. Ni wamjenga kisaikolojia mchezaji na uzalendo anakuwa nao, lakini ule uwezo wa kusema ataenda kwenda kuperform pale kushinda hana. Mfano Simbu tulienda naye Brazil, nimeona mbona alikuwa na mzalendo, alikuwa na spirit nzuri na mpaka akashika nafasi ya sita ya ngapi ya Olimpiki iliyopita. Kwa hiyo sio kweli kwamba wanakuwa hawana ule uzalendo, lakini mimi naamini wenzetu wana utamaduni mmoja. Ukiwaweka kwenye training center zetu, wanawaweka wachezaji kwenye training center, kuna kazi ya kuwajenga kisaikolojia, kuwajenga kujua na umuhimu wao na kuwakilisha taifa na wawe wazalendo. Sasa sisi tunakaa na mchezaji anajiandaa mwenyewe, unamweka kambi wiki moja kwa ajili ya safari, wewe uzalendo utajengwa na nani sasa?
Shukran sana Sempa Zaidi kwa hayo ambayo umetuweza kutuletea kama mchango katika kipindi. Na sasa nirudi kwako Jesse pamoja na Kamwe. Jesse, tumesikia mengi kutoka kwa Sempa Zaidi, lakini pia amezungumzia, kuna swali ameuliza kuhusiana na uzalendo hapa. Ameweza kulidadavua kwa namna mbili tofauti.
Naam, amesema kwamba nia ya kushinda ipo. Yaani watu wanafanya vizuri kwenye marathon zao, lakini huko hawafanyi vizuri. Lakini anasema nia ipo, hakuna, hana shaka kwa mtu kwamba anatoka hapa akiwa anataka kuiwakilisha taifa vizuri. Contradiction ni kwamba kama uko na nia, then utahitaji nini tena motisha? It means hiyo nia ndo motisha yako. Yaani wewe from within You want to do well, unataka kufanya vizuri. It seems sasa kama anafanya basi vizuri, kama swali lako linaashiria vile ambavyo linaashiria ni kwamba mtu anafanya vizuri peke yake, it means kule kwenye maslahi ambapo ana uhakika kwenye maslahi anafanya vizuri, maana anajua kule anaweza akapata kitu.
Ndio nia inaongezeka.
Huko on the other hand anaona kana kwamba akifanya vizuri it's like anampa sifa mtu mwingine, au basi there's something, whether ni malipo nini finance. Sasa ndio mtu kusahau kwamba unafanya hivyo sawa. Unajua Olympics tofauti na mashindano yale marathon, Olympics una represent taifa. That's the problem. That's the issue. It's not a problem, it's the issue. Lakini sasa the other part ni kwamba ukifanya vizuri unatengeneza legacy yako wewe mwenyewe. Unajua. Kwa hiyo pamoja katika hili anaweza mtu kama vitu haviendi vizuri haitakiwi kwenda pale na mindset. Yaani kawaida kwamba niangalia wenzetu kwenye nchi nyingine wanapewaje, mbona mimi sipewi? Wewe pambana, fanya vizuri sawa, taifa litabebeka kwa mgongo wako, lakini at the end of the day legacy yako itasimama. Tunamkumbuka Filbert Bayi leo, atakwambia okay, mazingira yalikuwa ni mazuri kipindi hicho, serikali ilikuwa inapambana, maybe sera zilikuwa ina prioritize michezo kuliko kipindi hichi, baada mfumo pia wa siasa kubadilika, kwamba kwenda kwenye privatization, ubinafsishaji na nini, kwamba imebidi serikali i pull back kidogo, sawa. Lakini that name kufanya vizuri, kama ulikuwa una uwezo wa kufanya vizuri na kilichokushinda wewe ni nia tu, then hapo there's a problem. Lakini uzuri wenyewe umedhania anakuja kutetea kwamba mtu alikuwa na nia alafu uwezo ukakosekana, labda iwe hivyo. Lakini sasa usiseme tena ulikuwa unahitaji eti motisha, wakalishwe chini, wafundishwe jinsi gani ya kuwa na uzalendo. There's a problem hapo. Yaani kuna upati ya umimi katika wanamichezo wote. Utake kufanikiwa kwanza for you, kwa ajili yako wewe, then mambo mengine yafuate. Wakiwa nayo hiyo, then hatutasikia angalau issue ya motisha. Labda useme mambo mengine kwamba bila kutunzwa mambo hayataenda, ambayo ni sawa.
Sawa, kama ulimuona umekaa sana. Sasa ngoja usikilize, unasema old is gold. Na unasema kwamba kuna talent ambazo mtu anazaliwa nazo na kuna nyingine ambazo mtu anazipata kwa kujituma. Lakini kuna wengine wana vipaji cha elimu, mwingine ana kipaji cha michezo.
Sekta yangu ya vijana unaigusa hiyo. Tuendelee hapo.
Tuendelee. Haya basi. Ukitaja jina Filbert Bayi ni jina ambalo limekuwa likidumu kwa karne nyingi sana, kwa muda mrefu hapa nchini Tanzania, na ni mmoja kati ya watu ambao au wanariadha medali yao rekodi walizoziweka katika michuano ya Jumuiya ya Madola hazijavunjwa. Mwaka 1980 Tanzania ilishiriki michuano ya Olympic kule Moscow. Majina bado yapo mpaka leo hii. Suleiman Nyambui, Filbert Bayi, wao wakichukua medali za fedha katika michuano ile. Tulipeleka timu ya hoki katika michuano ile, lakini hautaweza kuwasahau akina Mzee Kinyogoli na akina marehemu Teta Simba, Emmanuel Mlundwa pia walikuwepo. Lakini hebu tumuulize Filbert Bayi ambaye ni katibu mkuu na yuko kwenye line. Katibu, sababu kubwa ya Tanzania kushindwa kupeleka wanamichezo wengi kwenye michuano ya Olympic na mpaka hivi sasa ni nini? Wapi tunakwama, katibu?
Sababu kubwa naweza nikasema labda pengine ni maandalizi hafifu kutoka pande zote, kutoka kwenye hasa vyama vya michezo ambavyo ndio venye vyama vyenyewe na ndio venye madaraka ya kuandaa timu zao. Alafu labda pengine niseme tena tatizo lingine ni kwamba siwezi kuzungumzia na wachezaji, naweza nikasema wachezaji pengine vile vile ambao wamefikia hatua ya kuweza kuwakilisha nchi, lakini inapofika wakati wa Olympic wanatafuta namna ya kukwepa yale mashindano ya Olympic na kushiriki pengine baada ya Olympic mashindano mengine ambayo yatakuwa yanawaletea maslahi.
Aha.
Na hayo ndio mambo makubwa. Lakini swala kusema kwamba tumezungumza sana kwamba serikali haisaidii, kamati ya Olympic haisaidii, lakini kamati ya Olympic na serikali ina sehemu yake. Kwanza wewe mwenye chama utoe mfano, na wewe mchezaji na mwalimu utoe mfano, umeandaa namna gani na hawa wachezaji wako committed kwa namna gani kuweza kushiriki katika mashindano ya Olympic. Unafahamu kabisa siku za karibuni tulikuwa na mashindano ya Jumuiya ya Madola 2018. Baadhi ya wachezaji waliweza kusema hawawezi kwenda, wengine walikuwa wanasema wanaumwa, wengine wana commitment zao. Sasa pengine niseme tu kwamba hilo vile vile linaweza kachangia, lakini kubwa ambalo naweza kusema ni kwamba hata wachezaji wenyewe hatujawekeza sana kwenye wachezaji. Inawezekana tuna walimu wengi lakini pengine hao walimu wengi bado wanasubiri wale elite wa juu. Michezo ya Olympic wachezaji wazuri wanaanzia kwenye mashule, kwenye vituo mbalimbali vya michezo.
Je, ni wangapi ambao tuna vituo vya michezo tunaviendesha ili kesho na kesho kutwa wawe wawakilishi wetu katika mashindano ya Olympic? Hatuna. Ni kwamba wakifikia juu na ma managers au makocha wanawachukua wale ambao tayari ni walishatayarishwa, ambao sio wengi. Wachezaji wengi wako kwenye shule, wachezaji wengi wako kwenye maeneo ambayo pengine naweza kusema labda kama kuna vituo vichache, lakini hayo vituo vichache haitoshelezi kwa sababu kumwandaa kwanza mchezaji ni ngumu, na kwa sababu ni gharama, alafu vile vile hawa walimu wenyewe wanakuwa na mambo mengine ambayo naweza kusema pengine wanakuwa na interest, kwa sababu ni mchezo sasa kama na wengine ajira, na mchezaji kujiandaa kwa muda mrefu bila kupitia mashindano hii ya mialiko inakuwa sio rahisi kuweza kumaintain na kukaa kwenye training camps ambazo pengine ni ya muda mrefu bila kwenda kujijaribu. Lakini pili ni kwamba kwa vyama vya michezo vingi hasa ball games, yani yenye wachezaji wengi kama football, kama volleyball, kama basketball, tatizo ni kwamba ni gharama kwenda kwenye michezo ya majaribio hata kama wana wachezaji, kwa sababu bila kwenda mashindano ya majaribio ya high performance, kwenda mashindano makubwa, kwa mfano ya kanda, labda ya Afrika, ya continent, I mean ya bara, vile vile na mashindano ya kimataifa kama international championships au championships za vyama mbalimbali. Kwa mfano kwenye riadha tunasema athletics championships ambayo mwaka jana ilifanyika huko Doha.
Ndio.
Alafu kuna mashindano mengine swimming ya kuogelea pengine World Championships, kuna mashindano mengine pengine ya basketball, ya volleyball ambao wachezaji wetu wa volleyball walijaribu sana lakini hawajafikia mpaka sasa hivi, wako kwenye wamekuwa ranked pengine nafasi ya juu sana, I mean ya chini sana kwenye kufikia vile viwango vinavyotakiwa.
Naam,
Lakini niseme tu vile vile kwamba yes.
nikuulize swali moja tu katika moja ya rekodi au moja ya mambo ambayo yamekuwa ni gumzo na yanaendelea kuzungumzwa kizazi na kizazi, ni mlivyoweza kutuwakilisha mwaka 1980, nafikiri ni Olympic ya kule Moscow. Mliweza kwenda mabondia, wanariadha, na sio kushiriki tu, mliweza kuperform vizuri. Nini ambacho kilifanyika kwa wakati ule na watu wakaenda na wakaperform kwa hali ya juu?
Hiyo inawezekana. Unajua wakati ule kwa mara ya kwanza tulipeleka hata timu ya hockey.
Ndio.
Tulikuwa wachezaji wengi, tulikuwa katika wachezaji karibu 43 mpaka 45, na unavyojua timu ya hockey ni team sports, inakuwa na wachezaji wengi. Lakini wanariadha tulikuwa wengi vile vile kwa sababu naweza kusema mfumo wa wakati ule ulikuwa ni tofauti. Tulikuwa na mfumo wa waziri alikuwa Bwana Mgonja, na nafikiri wakati ule hata baraza la michezo ilikuwa inasaidia michezo kutokana na bahati nasibu ya taifa ambayo ndio ilikuwa imeanzishwa pengine muhimu maalum kwa sababu hiyo, kwamba bahati nasibu sehemu ya pesa iende baraza la michezo na baraza la michezo iweze kusaidia hivyo vyama kujiandaa. Sisi tumejiandaa kwa muda mrefu, tumeweza kwenda maeneo kama kwenye mazoezi mbalimbali, kwenye kambi mbalimbali, na maandalizi yalikuwa ni mazuri. Lakini naweza kusema ni mfumo, kwa sababu sasa hivi baraza la michezo haipati pesa pengine, au inasubiri ile hela ya serikali ambayo inapata ile ruzuku inapotoka serikalini, na bahati nasibu iliyopo sasa hivi ni kama imekuwa owned na taasisi fulani ambayo inasaidia sehemu ambayo inataka isaidie. Kama ni football itasaidia football kwa sababu football na wanachama wengi, itatangaza, lakini michezo mingine imesahaulika kidogo. Kwa sasa hivi mazoezi niseme ni gharama. Hata tukiwalaumu vyama vya michezo, vyama vyenyewe vya michezo nikwambie sasa hivi ni omba omba. Yaani sisi tunakimbia ilikuwa ni kwamba tunapata huduma kutoka serikali, ikiwa ni pamoja na baraza la michezo, na wakati kulikuwa na pesa. Lakini sasa hivi ndugu yangu, ukiangalia budget nzima ya international participation ya wizara haifiki milioni 100. Budget yenyewe ya kupeleka timu ya Olympic ya watu 15 katika tathmini tuliyofanya ni milioni 160 mpaka 200. Lakini budget ya international participation kwa serikali, kwa wizara yetu ya michezo ni kama milioni 90 mpaka 100 pengine. Sasa utapelekaje timu ya watu wengi kwa hali hiyo? Kama tulikuwa tumesema wachezaji 15 ni kadirio tu, lakini wanaweza kuwa zaidi.
Yeah. Na wengi wamekuwa wakitupia jicho kwa kamati ya Olympic kwa maana ya kwamba wamekuwa na fikra kuna fungu ambalo linawekwa maalum kabisa kwa ajili ya nyinyi kamati ya Olympic kupita katika vyama vya michezo na kupeleka wale ambao wamequalify. Kuna fungu kweli ambalo huwa linatengwa kwa ajili ya kuwapeleka wachezaji katika michuano kama hii?
Sisi hatuna pesa za kupeleka wachezaji kwenye michezo ya maandalizi ya vyama, labda kwa mfano kuwapeleka kwenye mashindano ya kimataifa ya kwao ambayo inaandaliwa na International Federations. Sisi tumefight kupata ruzuku ya kuwapeleka wachezaji wote watakao qualify kwenye Olympics, wanalipiwa na kamati ya Olympics kutoka fedha zinazotoka Olympic Solidarity, na wanaleta hizo fedha kutokana na moja, tiketi za wachezaji walio qualify, hiyo serikali ya gharimii inalipwa na kamati ya Olympic. Pili, wanalipia vile vile chakula kule na malazi, kwa sababu hiyo ya chakula na malazi zamani kamati ya Olympic ilikuwa inalipia kupitia serikali, lakini sasa hivi baada ya kamati za Olympic za dunia kung'ang'ania nchi inayo host mashindano, inayokuwa mwenyeji wa mashindano ya Olympic, lazima walipie malazi na chakula. Kwa hiyo kwa wote watakao qualify wa Tanzania kutoka Tanzania, hata mngekuwa 100, mfano Kenya wanakuwa na wachezaji zaidi ya 70 mpaka 80, wote wanalipiwa ticket, wote wanalipiwa malazi na chakula. Sasa hiyo inapitia kwenye kamati za Olympic.
Okay.
Na vile vile kama tutakuwa na pesa pengine, lakini sio mpaka tuombe na tukubaliwe. Na ndio maana wakati mwingine tunasema tunachukua timu kwa siku 30. Ile siku 30 ni pesa ambayo tumeomba na tumepewa. Na sio kama hatuombi, tunaomba, lakini sio kupeleka kwenye michezo mbalimbali. Kuna wachezaji ambao kwenye scholarship. Kwa mfano mwaka 2016 kulikuwa na wachezaji wawili walikuwa kwenye scholarship. Wachezaji watatu. Wale wachezaji watatu walilipiwa gharama kwenye kambi zao na kwenda kwenye mashindano na walienda. Walienda. Sasa mpaka uombe na kwenda, lakini hawezi kupeleka timu ambayo inakwenda kwenye mashindano ya kimataifa ya kwao ya National International Federation alafu kamati ya Olympic alipia pale. Ile ni kazi ya chama, ni kazi ya chama, na chama ina international zake.
Naam, Filbert Bayi akitupigilia neno la mwisho kabisa katika wachangia mada kwa siku ya leo kwa upande huo wa Skype. Na Kamwe, kabla sijasoma chap chap tu haya mtandaoni, anaweza katibu akawa ametosheleza kwa yale mengi ambayo tulianza nayo juu.
Kwa asilimia kubwa amejitosheleza kwa upande wangu. Nafikiri amegusa kila nyanja. Tumezungumza kuhusu maandalizi amegusa, kuhusu serikali amegusa. Kwa hiyo kila kitu amejitosheleza.
Safi, sawa sawa. Ally Kamwe akimaliza hivyo. Lakini sasa hebu tuangalie japo kwa mchache tu katika yale ambayo yamekuja katika kurasa zetu za social media. Serikali, huyu ni Salome Haonga anasema serikali haikusomeka mapema. Vipaji huanza kuonekana utotoni kisha kukuzwa.
Totoni
Wao wakafuta michezo mashuleni, mara warudishe, mara wafute. Hicho ni chanzo mojawapo.
moja wapo.
Lakini Jamal Alkajil anasema michezo ni gharama. Wewe pesa ya kula sio pesa, hapo kakosea kidogo. Pesa ya kula huna, alafu uende mazoezini na unatakiwa uwe na vifaa vya mazoezi, navyo ni pesa.
Kula huna. Enda mazoezini. Vifaa vya mazoezi.
Fungueni academy za bure, alafu mtaona, sio kupiga story tu kwenye mitandao.
Sio kupiga tu story tu mtandao.
Haya, Bin Yusuf Junior wa Songwe anasema kwamba hatuna maandalizi ya kutosha ya kuandaa timu pamoja na serikali kushindwa kusupport kwa fungu maalum la michuano hiyo.
Ya kutosha. Pamoja.
Pia ubovu wa makocha kwenye kuchagua timu zetu.
Chaguo
Haya. Tumalize na Mutuku Kipepe.
Kipepe.
Yeye yuko Morogoro Mlimba. Anasema Watanzania wengi, sisi Watanzania hamna mwamko wa michezo.
Mchezo.
Mchezo wao ni football tu.
Football tu. Na.
Kwa michezo lakini nafikiri kasahau kwamba hii nayo iko katika Olympic. Naam.
No.
Bila shaka kwa hayo tunaweza kusoma, ndio tunafikia tamati ya mshikemshike viwanjani kwa siku ya leo. Shukrani kwako Ally Kamwe, shukrani kwako Jesse. Nadhani tutarudi tena hapa katika mada moto moto. Itabidi tuje katika uchumi sasa.
Nakwambia itabidi.
Shukrani sana.